Kama unataka kulipa madeni yako na kuweza kuwa huru kifedha na kuweza kuwekeza fedha zako katika vitu vingine ambavyo vinaweza kukuongezea kipato zaidi, basi ni vyema sana usiingie katika mtego wa kuamini kwamba ili ufanye hilo kirahisi, labda unahitaji kupunguza matumizi yako ili uweze kuaccumulate pesa zaidi. Don't do that. Kwa nini? Kwa sababu ukifanya hivyo itakunyima nafasi ya wewe kufikiria vyanzo vingine zaidi, kuweza kufikiria kutengeneza vyanzo vingine vya kipato. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unaongeza vyanzo zaidi vya kipato ambavyo vitakufanya wewe uweze kulipa madeni yako kwa urahisi, na ukimaliza madeni basi utakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kipato kingine ambacho unaweza sasa kuamua kuanza kukiwekeza na kuwa huru kifedha. Sasa vyanzo viko vingi sana. Katika somo lililopita niliongelea vyanzo vitano, na kama hukuona video hiyo basi unaweza kuclick hapa hivi. Video hiyo ikiisha unaweza kurejea katika hii ili ukaweza kuendelea kuangalia vyanzo hivi, au tazama hii ikiisha then click hapo uweze kutazama pia vyanzo vitano vilivyopita. So karibu sana tuweze kuendelea kufungua safari hii ya kujiweka huru kifedha. Karibu. Hey, what's going on? Mimi naitwa ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, each one teach one. Kwa wageni hakikisha una subscribe na kubonyeza bell notification ili uweze kupata video mwanzo kabisa pale zinapotoka. Na kama upo hapa siku zote hakikisha ukitazama video zetu kama kawaida, share link kwa watu wengine ili uweze kututambulisha kwa watu wengi zaidi. Kuna kitu umejifunza au kuna kitu kipya umeona kwamba mwalimu hajakielezea vizuri na unataka kuchangia pia kutoa mawazo yako, tafadhali fanya hivyo pia. Hapo ndio unakamilisha usemi wa each one teach one, kwamba kila mmoja anamfundisha mtu mwingine. So karibu sana. Katika kipindi kilichopita niliongelea kitabu cha Deni la Dhahabu na niliongelea vitu vingi sana. Kitabu hiki kinaongelea zaidi hatua 14 za kulipa madeni na kuanza kuwekeza. Kitabu kimeandikwa na Bwana Gastor Mtweve. Nilikwenda kuongelea chapter moja ambayo ilikuwa inaongelea kwamba usipunguze matumizi bali ongeza kipato chako. Sawa sawa. Kama mshahara ndio chanzo pekee cha kipato, basi upo hatua moja kutoka kwenye umasikini. Na nikaweza kuongelea vyanzo vitano ambavyo mtu anaweza kuvifanya na akaweza kutengeneza kipato cha ziada. Sasa leo hii nataka niendelee kwenye vyanzo vingine. Nimesema kama ukuona vile vyanzo vilivyopita, basi video hii ikiisha unaweza ukaklik kushoto hapo ambapo utaona ile link ya video iliyopita, unaweza ukaitazama vizuri. Sasa leo hii twende moja kwa moja tuendelee na chanzo ambacho kilikuwa ni chanzo cha tano, ndo niliishia hapa. Chanzo cha tano kilikuwa ni uwekezaji katika hisa. Huu ni uwekezaji ambao mtu ananunua hisa katika makampuni ambayo yanafanya vizuri na yanatabiriwa kuendelea kufanya vizuri. Hisa hizi anaweza akaamua kuziuza mara zitakapopanda thamani au akaendelea kuwa nazo na kuendelea kupata gawio, yani dividend la kila mwaka. Biashara ya hisa inahitaji muhusika awe na utaalamu wa mambo ya ukuaji wa biashara, kutabiri mwenendo wa hisa za makampuni, kutabiri mwenendo wa hisa za makampuni husika kutokana na viashiria vya mwenendo wa uchumi kwa ujumla. Kama hisa inanunuliwa shilingi 100 na baada ya miaka miwili inafika shilingi 1000, basi muhusika anaweza kubaki nazo na kuziuza na kuwa amepata faida ya shilingi 900 kwa kila hisa anayomiliki. Na jambo la sita au njia ya sita ambayo unaweza ukaitumia kama ya kuongeza kipato cha ziada ni uwekezaji katika viwanja na majengo. Wow. Viwanja na majengo ni rasilimali ambazo zinapanda thamani kwa haraka zaidi kuliko nyingine zote. Ili upate fedha zaidi, unapaswa kutafuta viwanja na majengo yaliyo sehemu nzuri na viwanja vilivyopimwa tayari, kisha ukavinunua. Lakini unaweza kuamua kutafuta eneo ambalo lipo nje ya mji ambako kunatarajiwa kuwa na uwekezaji wa vitu muhimu, kama eneo linalotarajiwa kujengwa chuo, kiwanda, bandari, barabara ya lami na kadhalika. Maeneo haya utapata bei ya chini sana kabla wahusika hawajajua mipango ya baadaye kuhusiana na maeneo hayo. Unachopaswa kufanya ni kuwa mvumilivu ili yaje yapande bei. Kabla huduma ya simu haijafika kijijini kwetu, kuna mtu ambaye ni mzaliwa pale kijijini akaja na kuangalia eneo fulani lililo katika mwinuko kidogo. Kisha akaenda ofisi za kijiji kuomba kuuziwa eneo hilo husika. Kijiji kikampa eneo lile. Baada ya muda mfupi, kampuni moja ya simu ikaja na kupakodi pale kwa ajili ya kuweka mnara wake. Jamaa akaanza kuingiza pesa nyingi sana kila mwezi, wakati uwekezaji wake ulikuwa mdogo tu. Sasa hiki ni chanzo cha uhakika alichokipata mtu yule bila kutumia nguvu wala pesa nyingi. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukafanya hivi pia kwa kuangalia namna gani unaweza ukanunua viwanja. Na hili tumeona maeneo mengi sana. Kwa mfano hapa Dar tunaona maeneo mengi tu ambayo unafika watu tayari wanaishi saizi na nyumba zao, lakini ukiuliza viwanja maeneo kama haya saizi Unakuta viwanja labda milioni 100 zinaanzia milioni 80, 100, 200, milioni, you see. Lakini wao walinunua labda viwanja 200,000, 300,000 sijui. Lakini kwa sababu watu walinunua muda, kwa hiyo hiyo ndio. Na ukiangalia kwa mfano ukilinganisha gari, ukanunue gari au ukanunue kiwanja. Ukitaka kupima thamani, gari ukishainunua tu, tuseme gari ukainunua leo labda milioni 15. Trust me, ukaiendesha wiki hii, wiki ijayo ukasema uiuze, wala uiuze milioni 15. Labda utie fedha, uipimp, uongeze vitu zaidi, ndio unaweza ukaiuza kidogo juu ya pale, lakini utaona imekufanya nini? Imekufanya uongeze pesa zaidi. Lakini kiwanja utakachokinunua milioni 15, yani ukasubiri tu muda kidogo kwa kukiuza, hauwezi kuuza bei hiyo, lazima utauza zaidi hata mara mbili au mara tatu ya ile fedha. Kwa hiyo tuangalie chanzo kingine ambacho kinaweza kuwa chanzo cha kipato cha ziada ambacho kinaweza kukufanya wewe ukatoka pia kwenye madeni. Angalia matatizo ya jamii na uyatafutie majibu. Siku ya mshahara ni nzuri sana kwa wale ambao wanapata chochote kutoka kwenye mshahara huo bila kujali ni wa kwake au wa mtu mwingine. Asilimia kubwa ya mishahara ya wafanyakazi huwa inaisha kabla ya kupokelewa. Hii inamaanisha kwamba hii inasababisha mangi mwenye duka kufurahi sana siku ya mshahara kuliko wafanyakazi wanaolipwa siku ya mshahara. Yaani mangi wanafurahia sana siku za mshahara kwa sababu anajua yeye afanye kazi huko, lakini anajua kwamba siku hiyo kwake kunapendeza, ina maana watu watakuja kurudisha yale madeni, au sio? Afu wale watu wanaopokea mshahara huenda siku hiyo wana mind, yani kwamba kwa sababu hii hela anapata afu hii inaenda yote, yani huko kwa nani sijui, kwa Mangi, kwa Mpemba, kwa Muha, wote hapo jamaa. Hujawahi kufikiria kwa nini dada wa kazi nyumbani anaifurahia sana siku ya mshahara wa baba au mshahara wa mama? Hali kadhalika pia ngosha wa buchani, jamaa anayeuza bucha pia anafurahia sana. Kaka muuza urembo pia naye akisikia habari za watu wamepata mshahara, unafikiri inakuwaje? Mshahara wako kusubiriwa na mtu sio tatizo sana. Tatizo ni je, wewe unasubiri mishahara ya kina nani? Haijalishi mshahara unaopokea ni kiasi gani. Haijalishi unauza maandazi au unaokota makopo ya plastiki. Hakikisha watu unaowasubiria wapate mshahara ni wengi kuliko wanaokusubiri wewe upate mshahara. Eh bwana. Jitahidi kutengeneza mnyororo mkubwa wa watu ambao unasubiri wakipata tu mshahara na wewe unachukua kutoka kwao, yani wanakulipa. Hapo kwako unaishi jirani na chuo. Wanachuo wanalipwa boom shilingi 10,000 kwa siku. Vipi umetega shilingi ngapi kwa siku kutoka kwenye hiyo 10,000 yao ya kila mwanafunzi? Jifunze kupiga hesabu ya kila hela ya mtu anayopata au inayopitia hapo ulipo. Angalia, nitachukuaje hela ya mgonjwa, hela ya mkulima, hela ya mwalimu, hela ya mwanafunzi, hela ya mbeba zege, hela ya msanii, hela ya mwanasoka na kadhalika. Mahesabu makali sana haya. Yaani hapa nimekaa nawaza nitapigaje hela ya Ivan. Okay, chanzo cha 8. Jibane zaidi hata kama hauwezi. Kama umejibana mpaka mwisho na unaamini kuwa hapo ndio mwisho kabisa wa akili yako kufikiria na kupata chanzo kingine cha kipato zaidi, basi usijiumize. Usilifanye hili kuwa mlima ambao unakuzuia kutimiza ndoto yako ya kuwa huru. Cha msingi hapa ni kukaza mwendo, iwe unakimbia, unatembea, unatambaa, wewe endelea kusogea. Uhuru wa kiuchumi hautembei wala hausogei. Upo mahali unawasubiri wanaofuata. Kama umechoka kukimbia, usikae chini, endelea kwenda, utaufikia tu. Kipato kidogo kisiwe sababu ya kushindwa kuweka akiba zaidi. Kitumie hiki kama changamoto ya kuongeza vipato vingine vitakavyokusaidia kufikia malengo yako. Jambo la 9, ishi maisha yako. Kuna picha moja inamuonesha rapa maarufu nchini Marekani Jay-Z katika vipindi viwili tofauti. Kipindi cha kwanza wakati akiwa anamiliki utajiri wa dola 100,000 na picha nyingine akiwa anamiliki dola bilioni 1. Wakati anamiliki dola 100,000, picha yake ina macheni makubwa, amevaa macheni makubwa ya gharama, pete nyingi kwenye vidole, hereni za dhahabu na saa kubwa. Akiwa amefikisha utajiri wa dola bilioni 1, Jay-Z anaonekana hana cheni, hana hereni wala pete. Kitu pekee alichokiongeza kwenye mwili wake zaidi ya mavazi ni saa, tena ya kawaida inayoendana kabisa na mkono wake. Matajiri na watu waliofanikiwa wanaishi maisha yao. Wengi wao wanatafuta mali ili kuwa matajiri na sio kuonekana matajiri. Jay-Z akiwa kijana mdogo na mwenye utajiri wa kawaida alikuwa anataka jamii muone yeye ni tajiri. Lakini baada ya kufanikiwa na kuwa tajiri mkubwa, Akaanza kuishi maisha yake. Baadhi ya tafiti ambazo zimefuatilia nyendo za maisha ya watu waliofanikiwa zimeonyesha kuwa matajiri wote wanaishi kwenye nyumba ambazo ni chini ya 10% ya utajiri wao au utajiri wanaomiliki. Kwa kuishi kwenye nyumba za watu wa kawaida inawasaidia kufanya matumizi sawa na watu wenye kipato cha chini, hivyo kuweka akiba na kuwekeza kwa kiasi kikubwa zaidi. Kanuni ya kujilipa 10% ya kipato chako inatumiwa na watu wa kati na wa chini. Matajiri wanajilipa zaidi ya 40% ya kipato chao. Hii inafanya wasogee kwa kasi kubwa zaidi kwenye mafanikio ya juu. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini umenunua aina hiyo ya gari? Au umewahi kufikiria kwa nini umeamua kujenga nyumba mtaa huo? Hivi umewahi kujiuliza kwa nini umenunua aina hiyo ya gari? Au umewahi kufikiria kwa nini umeamua kujenga nyumba mtaa huo? Vipi umewahi kufikiria kwa nini umenunua gari wakati kabisa unajua hauwezi kulihudumia? Hujawahi kufikiria kwa nini uliamua kujiunga na kikundi cha kupeana hela kila wiki wakati huna uhakika na hela ya kupeleka kila wiki utaipata wapi? Watu wengi wanaishi maisha ambayo si yao. Wanaishi maisha ya maigizo. Kuna sababu mbili zinazopelekea watu waishi maisha ya maigizo. Sababu ya kwanza ni kutokana na kutojua maisha yao halisi hasa ni yapi. Wanajua maisha yao ni yapi, lakini wanaogopa mitazamo ya kijamii kwamba jamii itawachukuliaje. Madeni yote mabaya ambayo tunapambana kuyalipa leo yanatokana na watu kutoyajua maisha yao halisi au kutoyapenda. Jambo la 10, tambua ukweli. Ukweli gani? Simama mbele ya kioo, jitazame. Usijionee aibu, we jitazame. Jiulize maswali magumu. Jiulize kwa nini umeingia katika madeni yasiyolipika. Jiulize kwa nini ulinunua gari ambayo hauwezi hata kujaza mafuta. Jiulize kwa nini ulipanga nyumba ya bei kubwa. Jiulize kwa nini ulichukua mkopo wa kujenga nyumba na nyumba imeishia kuwa gofu wakati hela imeisha. Kama utakuwa na ujasiri wa kujibu maswali hayo kwa ufasaha, utajikuta una sababu nyingi sana zinakuwa ni kwa sababu ulitaka kuishi maisha ambayo jamii inadhani unapaswa kuishi. Maisha ya juu ya kuonesha jamii kuwa maisha yako ni mazuri wakati ni kinyume chake. Jambo la 11 na la mwisho, tumia sheria ya 80-20, tunaita 80-20 rule. Sheria hii inatumika sana katika utendaji wa makampuni na taasisi mbalimbali na imezoeleka kwa jina la sheria ya Pareto, yani Pareto rule. Sheria hii inasema kuwa 20% ya mambo unayofanya yanachangia kwa 80% kwenye matokeo yako, na 80% ya mambo unayofanya yanachangia 20% ya matokeo yako. Kwa lugha nyepesi, kuna vitu vichache ukigundua katika maisha yako au biashara yako na ukavifanyia kazi, vitachangia kwa 80% ya mauzo au faida yako. Wakati kuna vitu vingine vingi ukivifanyia kazi vinachangia kwa 20% tu ya faida au mauzo yako. Kwa lazima uwe makini uone kwamba hiki kitu unachofanya yani kinakusogeza kwa asilimia ngapi kwenye lengo au kwenye faida. Sasa hapa watu wengi ni kwamba wanafanya vitu ambavyo vinachukua muda wao 80%, muda mwingi zaidi, alafu matokeo 20%. Lakini vipo vitu 20% muda ukifanya matokeo 80%. Hapo ndipo tunaopishana. Kampuni inayofanikiwa na ile inayodondoka inategemea na wapi inatumia muda na nguvu nyingi zaidi katika uwekezaji wake. Kama ni kwenye yale maeneo ambayo yanachukua 20% lakini yanachangia 80%, au kwenye maeneo ambayo yanachukua muda 80% na yanachangia 20% ya mafanikio ya kampuni, basi lazima kutakuwa na tofauti katika mafanikio ya kampuni hizo mbili. Sheria hii ya 80-20 unaweza kuitumia kwenye kuchunguza matumizi yako binafsi pia. Kuna matumizi machache 20% ambayo yanatumia kiasi kikubwa cha pesa 80%, na kuna matumizi mengi 80% yanatumia kiasi kidogo cha pesa 20% tu ya pesa yako. Matumizi kama chakula, mawasiliano, usafiri, bili ndogo ndogo na matumizi binafsi ukihesabu kwa idadi utakuta yanachukua 80% ya matumizi yote. Lakini pesa inayotumika kwenda huko utakuta ni 20% ya pesa yote. Kwa upande mwingine, matumizi kama uwekezaji, manunuzi ya vitu kama gari, nyumba au samani, yani furniture, yanachukua 20% tu kwa idadi, lakini kwa pesa inayotumika inafikia 80% ya kipato chako au zaidi. Kwa hiyo, wakati unatengeneza budget, Wekeza muda mwingi zaidi kwenye matumizi ambayo yatatumia muda wako 20%, lakini yatakupa matokeo ya 80%. Kama kipato kitaongezeka maradufu kwa 80%, lakini usitumie muda 80% afu matokeo 20%, utakuwa unapoteza muda. Upande huu ndiko ambako kunaamua kufanikiwa au kutokufanikiwa kwa muhusika. Na huo ndo mwisho wa chapter hii ambayo inaongelea kwamba ongeza vyanzo zaidi vya kipato na sio kupunguza matumizi, kama unahitaji kufanikiwa kwa kuweza kulipa madeni kwa haraka zaidi na kuweza kubaki na kipato ambacho unaweza kuwekeza na ukawa huru kifedha. Kipi umejifunza kwenye somo hili? Naamini kabisa yapo mengi sana. Na kama ukuona ile sehemu ya mwanzo ambayo nimeongelea vyanzo vitano vya namna gani unaweza kuongeza kipato, basi unaweza ukaclick hapa hivi na utaenda utaona video hiyo. Tazama, niandikie maoni yako, niandikie kile ulichojifunza, lakini usiache kushare link kwa ndugu zako wengine ambao unaamini kwamba maarifa haya ni muhimu sana na yatawasaidia. Comment, like, share na kwa mgeni subscribe. Kubwa zaidi unalotakiwa kufanya ni kuangalia ni namna gani pia wewe unaweza ukamiliki kitabu hiki. Lazima uwe na kitabu hiki. Tunahitaji maarifa ya vitu vingi sana kwenye maisha. Tunafanya kazi, tunachakalika, tunapiga madeiwaka huku, tunafanya kazi mabaya, tunapata kipato. Mwisho wa siku ile kipato kinapotea chote katika kulipa tu madeni na vitu vingine ambavyo tunaanza tena kuhangaika, hatuna tena hela, inabidi tena tuanze kukopa. Tunahitaji maarifa ya kifedha. Sawa sawa. Ni cheki. Tunahitaji maarifa ya kifedha. Namba za kitabu hiki zipo kwenye description pia, so hakikisha unapita kwenye description, chukua namba, wasiliana na mwandishi mwenyewe Bwana Gastor Mtweve, ununue kitabu chako sasa hivi kinapatikana kwa 20,000 tu. Hiki kitabu bado hakijatoka. Ina maana atakapokizindua bei itapanda, nafikiri kitakuwa kinauzwa 40,000 kama sikosei. Kwa hiyo wakati ni wako wewe mwenyewe, so it's all on you. Shukrani sana Bwana Ivan ambaye umepiga picha nzuri. Till next time, bye bye.